Lengo kubwa la TFCG ni kuhakikisha kila jamii anayoishi kando kando ya misitu yetu ya asili wanapanda miti yao wenyewe ili wasiwe tegemezi kwenye misitu ya asili. Ndio lengo kubwa la upandaji wa miti hii. Na miti hii iko aina mbili kama tulivyoelezea. Iko miti kwa ajili ya kilimo msitu ambayo tunaita ni agroforest. Unachanganya mazao na nini na miti kwa pamoja ili kusaidia kuzuia mmomonyoko wa udongo, kuhifadhi maji na kurutubisha ardhi zaidi.
Ni shirika la kuhifadhi misitu ya asili Tanzania TFCG wakiwa katika zoezi la ugawaji wa miti katika kijiji cha Mayo kilichopo halmashauri ya Bumbuli wilayani Lushoto mkoani Tanga, ikiwa ni mkakati endelevu wa upandaji miti katika vijiji vinavyozungukwa na misitu ya asili katika ukanda wa Bumbuli Magharibi.
TFCG imeanza kufanya kazi hapa Mayo, vijiji vya Mayo, tuseme wilaya ya Lushoto kwa halmashauri ya Bumbuli tangu mwaka 2000. Tulikuwa tunafanya kazi za kutenga misitu ya asili, misitu ya vijiji ambayo kwa mfano kijiji cha Mayo na Kizanda wanao msitu wa Kwekulo ambao unapakana na msitu wa Bagatu, na jamii hii tumefanya shughuli nyingi sana za kufikiri. Lakini msitu wenyewe ni mdogo na watu wanaendelea kuongezeka. Kitu ambacho tulichoona cha maana, tuanzishe mradi wa upandaji miti unaofadhiliwa na TFCG kupitia mradi wa FRY, na tunatarajia kupanda kila mwaka kupanda miti 35,000 kwa kila kijiji, na mpaka sasa hivi tumeshaleta miti 8,000 baada ya kupanda ile ya pale shuleni, lakini tunaendelea tena kuongeza miti kwa sababu mahitaji yamekuwa makubwa sana. Kina mama, kina baba, vijana, wazee walihitaji miti. Na Mayo inahitaji miti kwa sababu gani? Kwanza wana maeneo makubwa ya upandaji wa miti. Alafu msitu wao wa asili ni mdogo. Kwa hiyo wanapokuwa na miti yao nyumbani wanakuwa sio tegemezi kwenye misitu ya asili. Ndio kitu kikubwa ambacho tunachofanya.
Aidha, viongozi wa serikali na wananchi wa kata hiyo ya Mayo walikuwa na haya ya kusema.
La kwanza tunawapongeza sana TFCG kwa shughuli ambazo wamezifanya muda mrefu hapa kijijini ambazo zina tija na zina faraja kwa wananchi. Ukiangalia taswira na jiografia ya kijiji hiki, ama pengine tunaweza tukasema hata kata ya Mayo, zamani haikuwa hivi kama inavyoonekana. Ilikuwa ni nyanda ambazo ziko wazi, majabali yanayoonekana, lakini kwa sasa hivi majabali haya utayaangalia kwa kuyafikiria kwamba mahali fulani kuna jabali. Nini maana yake? Ni kwamba imeenea na yamefunikwa na miti. Miti ni uhai, utapata hewa humo, unasaidia kuvuta mvua kwa karibu, lakini pia ni pesa, ni biashara. Unapanda mti, unafika mahali pa kukomaa, basi wananchi wanajipatia vidogo vidogo vipato kwa kuuza. Kwa hiyo maisha yanaendelea.
Kwenye eneo letu kimazingira sasa hivi, hata kama wanakuja watu wa hewa ukaa, wale wanaopima hewa ukaa, kinaweza kuwa namba moja, kwa sababu kila eneo unaloangalia lina eneo kidogo kuna kamsitu.